Sasa mwache aje, tutaelewana vizuri. Sitahakikisha sikubaliani, nitawatoa kafara na masharti magumu. Wale watoto nimeangalia kwenye kioo changu na pete inanionyesha yule mtoto anapenda kupulizwa kama shisha. Sasa leo akija tutaongea vizuri, maana dalili zinaonyesha atakuja maeneo. Akija nitampa vitu. Ah, safi sana. Tam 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 sana leo hii. Ah, leo analetea habari za kizungu. Habari za kizungu wasizitaki. Habari za kizungu kwenye kazi hatutaki. Nimewatuma kazi, pete inaonyesha kwamba hawafanyi kazi, wanamfuata tu yule kijana, na yule mwenzake inaonekana alienda kwa yule mzee akapata mzagamo mara mbili. Leo huyu naye inaonekana hakufanya kazi. Sasa mwache aje, tutaelewana vizuri. Sitahakikisha sikubaliani, nitawatoa kafara na masharti magumu. Ah, umejileta mwenyewe. Safi sana. Nilipokea mashtaka kwa ndugu yako kwamba nikikutuma kazi hufanyi, unaenda kule unataka mipurizo, eti unadai una upiru umekukabako kwenye kazi, unaleta habari za upiru. Sasa nimekwambia hivi, naenda kukugeuza mbwa, naenda kukugeuza mbwa, alafu tunakudondosha Iringa, unaenda ukageuzwa supu, unaliwa asubuhi na maandazi.
Mganga, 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 mganga. Sijaja kwenye hayo mambo ya mission sijui nini. Nimekuja kwa ajili yako mganga. Unanisikia mganga?
Umesemaje?
Nimekuja kwa ajili yako mganga. Najua hata wewe mwenyewe una upwiru pia. Unanionaje mtoto mzuri? Wewe huna upwiru? Sema ukweli mganga. Nipo tayari kukupa unachokitaka.
Hizo habari sizihitaji kwenye kazi yangu.
Ah, mganga, najua una upwiru. Sema ukweli.
Sizihitaji hizo ishu kwenye kazi yangu. Mizimu inakataa. Mizimu na habari za kusema kwamba habari za upilu na mashetani hayo kwetu hatutaki.
Usijali mganga.
Sisi kwetu tunaishi kama wafu, kwamba hatufanyi kitu chochote. Habari za kuniambia hizo habari sizitaki, nitakuja kukugeuza mbwa.
Usijali mganga, mimi hata siogopi. Najua mwenyewe hapo una upwiru. Najua tu namuogopa yule ndugu yangu mwingine. Usijali, sitamwambia.
Sasa
Nakupa kimoja tu ulizike mganga. Najua ujala muda mrefu. Kwa hiyo mganga, tunafanyaje? Mzigo huu unauona mali mpya kabisa. Vipi wewe unaonaje?
mizimu inakataa.
Mganga, sema ukweli bwana. Najua una upwiru basi. Acha hizo mganga.
Mizimu inakataa. Mizimu inakataa, inakataa, haitaki kabisa.
Achana na mizimu bwana, achana na mizimu, tule mzigo bwana.
Inadai nikugeuze panya tukupeleke Tandahimba.
Siogopi kwa sababu najua fika una upwiru, kwa fanya mpango. Ule hata kimoja tu uwe mwepesi.
Sasa siwezi kukubali, sikubaliani na hili swala.
Usijali mganga.
Siwezi kukubali mimi kama mganga niende nikakifanya hicho kitu. Siwezi kukubaliana nacho kabisa. Nachokuhakikishia kwamba naenda kukugeuza paka. Saa hizi naenda kuchukua maji ya kuzimu, nachanganya na petroli, nachanganya na maji ya kunywa ya uhai, naenda kukugeuza panyabuku. Watu wakuue.
Mganga we nawe, mbona umekuwa mgumu hivyo mganga? Mali mpya kabisa hii imekufuata kabisa ulipo mganga. Cheki mwenyewe. Hebu kula mzigo bwana, mzigo huu hapa. Nakupa kimoja tu uwe mwepesi ili tuifanye kazi yetu vizuri kabisa. Tumalize hii kazi.
Basi sikiliza. Unajua mimi ninachofia kikubwa ndugu yako. Hebu tuache kwanza stori za uganga. Nirudi tu kwa binadamu wa kawaida.
Hapo ndo napopataka sasa mganga. Mambo si ndo hayo bwana, tuna enjoy maisha.
Unajua yule ndugu yako mimi ndo nayemwanzia sana.
Achana na huyo ndugu yangu, hana jipya.
Sasa sikia, unajua mimi mwenyewe yani siku nyingi sana nilikuwa nataka. Yaani na upili ule wanaokuambiaga unakaba hapa hapa hapa.
Safi sana. Hapo ndo napopataka mganga. Mambo si ndo hayo bwana.
Umenishika hadi hapa. Umeona? Sasa tunafanyaje sasa? Mimi ila ndugu yako asijue.
Siwezi kumwambia kwa sababu mbona hata yeye mwenyewe huko tunakoenda kunatutuma kazi, utakuta anambia mimi nikae nje, anaingia ndani anakula viwili vitatu, tunaondoka. Sijaji kusema sasa leo ndo nakwambia. Kwa hiyo tufanye kimya kimya, sitamwambia na siwezi kumwambia.
Basi sasa
Kwa nini nimwambie?
unajua mtoto kama wewe, hata mimi mwenyewe yani watu tuende wazagamua watu wengine wakati mimi nipo. Ili swala lilikuwa linaniumiza sana.
Eti mganga.
Sasa kwa kuwa umeshakuja kwangu, mimi nipo tayari kwanza hata uganga niuache. Twende zetu sauzi sauzi iko tukale mapiano mapiano nini, mashokorontini haya tuyapate tuchanganye na vikolombwezo, pilipili hoho na nyanya chungu.
Safi sana mganga.
Mtoto kama wewe haitakiwi uishi kijijini kama huko. Eti mambo ya mizimu, mizimu achana nayo.
Achana na mizimu.
Mimi mwenyewe mizimu nilikuta tu mababu na mababu. Sembuse leo nishindwe kula mtoto mzuri kama wewe. Mtoto unaonekana kama iPhone nini wanaita nini?
Yaani mganga, Sikia mganga. Ona mganga, yani kati ya siku zote ambazo umeongea point ni leo, hebu tuenjoy maisha.
15.
Mzigo huu hapa, mali mpya, mali safi hii hapa mganga. Enjoy.
Nataka mali safi, mali safi, mtoto sijui nini. Ah!
Achana mambo ya mizimu, hapa ni kula mizigo. Upo mganga, utaenjoy. Si unaona mwenyewe mali mpya.
Lakini maono feni nini si yako.
Kila kitu utapenda mganga.
Sasa ndugu yako utamwambia. Yaani tunaongea hapa kama ndugu yako utamwambia.
Siwezi kumwambia. Yaani siwezi kumwambia kabisa kwa sababu tuna ugomvi. Alinipiga kimbola hivi juzi, kwa hapana, siwezi kumwambia.
E Mungu wa mizimu ya toba ya kuku vanga wazabanga mnyalilungulu mnyalutana na mlanga la vakumu vanga kukibala alikwangasulwa. Nilikuwa wapi siku zote kuchukua mtoto kama huyu?
Sasa unafeel wapi mganga?
Nakutana na watu sura za kizee, yani mtoto wa iPhone nini wanaita iPhone nini 15. Nishindo mtoto wa iPhone 15 wewe kabisa. Kwanza wewe achana bwana. Hebu tuache habari za kichawi. Twende uko wapi huko tukachukuane safi. Tutachukua chumba hata tuchukue chumba cha self ambacho kipo wanasema level za juu.
Tukaenjoy maisha bwana.
Supo tayari?
Sio mganga, unajua sijawahi kukuzingatia. Yaani kumbe uko vizuri, ni handsome mfano, unajua sijawahi kukuzingatia jamani.
Wewe nitoe kilemba, unajua watu wewe tu kwa kuwa unanikutaka katika hali ya uganga. Mimi ni HB nayejitegemea.
Ha, jamani jamani, yaani kumbe ni mkaka tu jamani. Unajua sijawahi kukuzingatia. Ah, utaenjoy. Yaani hapa ndo umefika.
Yaani leo hata mambo ya mizimu naachana nayo.
Achana nayo bwana, tukale la bwana.
Yaani mimi ni HB, ukisikia wale ma HB wakitoka ni katika ile list ya dunia, sio anamuita kuna HB nani huyu wa huko kwenu Tanzania. Huko sisi mimi nilikuwa namba 1. Ule HB sisi ile sura ndo tunaiwekaga sisi hapa waganga. Yaani sisi ndo tuliokuwa tuna uwezo wa kumbadilisha Wema awe mnene na Wema saizi unayemuona saizi ni mwembamba. Ile ni sisi. Na sisi ndo tunaotengeneza hizi shape zote za wanawake hapa duniani.
Kweli.
Shape ya Kajala na ya Paula, zile zote tumetengeneza sisi. Achana na hiyo, ukitaka wewe mwenyewe kwamba hii mbingu uwe una sehemu yako ya kupatia hewa, yani oxygen iwe ya wewe tu peke yako, tunaweza kutengeneza.
Ah, mganga jamani. Unajua sijawahi kukuzingatia, yaani kumbe ni mkaka fulani handsome. Ah, tutaenjoy, tuwe tukale maisha. Achana na mambo ya mganga.
Kwa hiyo kwenye simu nataka umiliki simu gani? Maana hapa mwenyewe hiyo Infinix achana nayo.
Ah, mimi kwanza nataka nikufurahishe.
Mtoto wa kike unamiliki Infinix kama mwanachuo.
Mimi kwanza nataka nikufurahishe, afu wewe ndio utaona ufanyaje, yani unipe kitu gani ambacho kitanifurahisha na mimi.
iPhone na BMW ya bosi wake Alanaisi.
Nataka iPhone.
iPhone ya Mkembela.
Eh.
Okay. Basi hamna shida. Mimi nitajitahidi katika hivyo vitu vyote kukufanyia, ila pia nitahakikisha unakuwa na sehemu yako mbinguni. Yaani mbinguni mimi nahakikisha unakuwa na sehemu yako. Ila tu masharti yangu ni haya, usije kumwambia yule mdogo wako, si mdogo. Maana nyinyi tuliwatoa kule kuzimu mapacha mpo hao wawili ambao mlizaliwa kwenye yai moja, ambayo lile yai alitaga kanga mzee.
Usijali. Siwezi kumwambia. Umenielewa? Siwezi kumwambia. Yaani raha zangu mimi, la nile mimi nimwambie yeye inahusu.
Na usimwambie kwamba mganga na ufundi kiasi gani. Unajua sisi waganga tuna ile inaitwa mashosho ya kigumu, yani yale masho ya ukweli tunayo sisi waganga. Kwa hiyo mtoto kama wewe,
Najua, na ndio maana nimeamua kuja leo. Uje uone mzigo, unaonaje?
Mungu nipe mimi, nipe vitu kama hivi.
Vitu hivyo umeviona mganga? Unafeli, yani unafeli.
Leo ganga bora niache. Enyi mizimu leo.
Ila mganga, usije ukanibadilikia unigeuze panya tena. Ah, itakuwa sio sawa.
Yani ili swala si la kukugeuza panya au nikugeuze mbwa udondoke Iringa wakupige supu Iringa. Mimi sihitaji kabisa kugeuza.
Kwanza ngoja nikae vizuri mganga.
Yeah.
Vipi hapo unaonaje? Mambo hayo unaonaje?
Kia Mungu basi mimi kazi ya uganga naacha. Yaani kuanzia leo uganga naacha.
Acha tu raha.
Tule la tu mimi na wewe. Ila sasa nimeshakwambia sheti langu, yule ndugu yako usimwambie.
Siwezi kumwambia na wewe.
Na yule ndugu yako chagua kitu kimoja, tumgeuze nini?
Ah, mbele ya upwilu kwa sababu yeye hajawahi kuzingatia hisia zangu. Kwa mimi yule ninavyoona tumgeuze nani? Tumgeuze tu mbwa, tuwe tunamfuga huko, tutaka kwenda nje za nje huko atakuwa mbwa wetu.
Sasa ili hadi ndugu afaidi, inabidi tumgeuze mbwa, na sio mbwa kwamba awe mmoja, mbwa wawe hawa wawili. Huyo mbwa mmoja tunafuga, mbwa mmoja tunamwacha Iringa wapate kama supu. Unajua Iringa nako kuna ndugu zetu kule.
Humo yani vyovyote, yani wewe mfanye vyovyote unavyotaka, kwa sababu amenizuia mambo mengi sana. Mwenzake namwambia nina upwilu, hataki kunielewa. Namwambia hiki, hataki kunielewa.
Mimi siwezi. Na ndio maana nimeamua nikuulie mganga.
Pia kulingana na serikali inavyozidi kusema kwamba Photolab inataka ifungie Photolab. Photolab ile mimi naenda kuinunua inakuwa yangu binafsi, unakuwa unamiliki wewe. Kwa hiyo kujitengeneza zile shape, uwe na shape la Sinula, uwe na shape la Kajala, uwe na shape la Wema, uwe na shape la huyu nani mtoto wa Maita wa Singida, huyu nani mtoto fulani mrembo mrembo hivi. Wanamuita nani? Alitokaga na Diamond akazaa mtoto kwenye ule wimbo wa nini? Salome. Anaitwa nani? Mobeto.
Ah, Mobeto.
Mobeto basi kwa na kama shape kama lile utakuwa nayo. Ila Photolab pia naenda kumilikisha.
Ah, nitafurahi.
Serikali imesema inafungia ila inakuwa ya kwako.
Hamna shida. Nitashukuru kama mtanifanyia hivyo vyote na mimi nitakufurahisha usiku mchana, muda wowote ukinihitaji niko hapa. Mtoto mzuri, nipo kwa ajili yako.
Haya sasa masharti yako nayo nipa na wewe, maana pale unasema yeye masharti haya sema.
Kwanza najua nyinyi waganga. Utakuja unibadilikie, ukishakula mzigo uje unibadilikie unigeuze panya tena. Ah, hapana. Niahidi kuwa uganga unaacha na hautanibadilikia hata siku moja.
Mbele ya mtoto wewe na mbele ya mizimu iliyopo huko. Na hapa kabisa mbele ya hizo fedha zote zilizoko duniani. Yaani wewe hapa sitakuacha kamwe. Yaani ukisikia kwamba mtu kule mbinguni una ubavu wako hapa, basi hapa kwangu mimi moyoni kuna sehemu yako. Place inaitwa conducive, unaenda kukaa hapa masaa haya mawili bila kupumzika. Kwa hiyo utakuwa milele na mimi hadi nizikwe kaburini, na ndani ya kaburi nitaambia hivi, nahitaji mtoto huyo awekwe juu yangu.
Nimefurahi.
Yaani mimi nimelala hivi kwenye jeneza, wakuweke hapa juu, tulale wote hadi kuzimu. Yaani tunafika kwa Mungu anatupokea, haina madoido hiyo, sawa?
Nimefurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwako.
Basi nakuomba sasa uende. Ukishaenda jioni ya leo uje. Uje sawa?
Usijali, usijali.
Uje usiku. Nitakutoa kule kimazingara, uonekane umelala wakati upo.
Sawa, usijali.
Sawa. Mtoto mtoto kama Salome, mtoto ana nyonga laini, mtoto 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 kama anaenda. Nilikuwa na mpenzi wangu, alikuwa kama nyama choma, nikimchanganya na firigisi anageuka maandazi, nikimchanganya na mandazi.